Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Bana, kwenye trending habari kubwa ni kuhusiana na video hizi ambazo unaweza kushuhudia akionekana Harmonize pamoja na Kajala wako vacation. By the way, wana enjoy kama unavyoweza kuona Harmonize ana enjoy by the way, anaweza kumkanda ama kumfanyia masaji bibie Kajala. By the way, ni video ambayo imetrend kinoma noma baada ya kuweza kuonekana wawili wote hawa wakiweza kuzishare video hizi kupitia mitandao ya kijamii.
Anytime is right time.
Nimeweza kuona Harmonize amepost kupitia ukurasa wake wa Instagram, lakini pia Kajala naye ameishare kwenye Insta story.
As long as I'm with you, my baby boo.
By the way, ni miongoni mwa story kubwa sana ambayo ina trend, watu mbalimbali wamekuwa wakitoa comment zao kwa namna tofauti, na zaidi watu wamependa vile ambavyo Harmonize basi ameweza kuelezea kuhusiana na ambacho kinaendelea.
Any place is right place. As long as you dance, my baby boo.
By the way, amepost na kutoa caption ambayo anasema kwamba Komi Majua taking care of my broiler Kajala, na kusema so dash dash cool, yani kitu fulani kizuri kinoma noma.
I don't need $1 million if I'm not happy.
By the way, anajiita yeye ni mkandaji na anamtekea mpenzi wake, bibi wake.
I don't need $1 million if I'm not happy.
Tunafahamu kwamba Kajala ni mpenzi wake na vitu kama hivyo. By the way, watu mbalimbali wameweza kuona huko chini comment ni nyingi, na wewe unaweza ukadrop comment yako.
Eti hujaanza kuona umependeza, hivyo vimacho kilengeza.
Kuna hii comment hapa ya Kajala mwenyewe amecheka kinoma noma, nadhani jinsi ambavyo Harmonize Konde Boy ameweza kumuita broiler. Kuna mtu hapa anamwambia naona unavyoenjoy, anaambia wewe sio kuku wa kienyeji, noma kweli.
Sijiwezi, nitaliwaje tulifungue magereza, kesho kama la kutengeneza.
Lakini pia mwingine anasema Harmonize anatupa dongo, anasema haya mapenzi noma kweli, mavibe kama yote. Lakini pia nimeweza kuona comment hapa ya Ibra Chinga kutoka Konde Gang amepata like nyingi kinoma noma, anasema sawa teacher, endelea kutufundisha, na watu huko chini wanamshauri pia Ibra, anamwambia baba ni baba, tulia wewe, usije ukaanza kuleta kelele na vitu kama hivyo.
Don't you ever leave me lonely. Don't leave me lonely. Understand me. Don't leave me lonely.
Lakini pia watu wengine wanamwambia Ibra, hata mimi nakubali kwamba teacher kwenye kuandika maneno ya broiler kweli amenikumbusha sana mradi, nikumbuka kufuga kuku kuliko kufanya mambo kama haya, noma kweli. Mwingine anasema noma kweli. Huyu anasema hawa ndo watu wa vocation, Kajala pamoja na Harmonize. Huyo hapa ni Chopa, manager wa Konde Gang. Lakini pia nimeweza kuona huyo anasema hifadhi ya kipekee duniani iliyopitiwa katikati ya bonde la Ufa, hakika ni kivutio kikubwa mno, tukutane hapo Novemba. Lakini pia mwingine anasema kifuatacho ITV, ule wimbo wa Mangwea, kazi tunao mwaka huu, safi sana. Anasema sasa unadhani kaka mtu atasemaje kwa mfano teacher? Kuna huyo ambaye anasema faza teleza teleza. Huyu mwingine anasema nimefikiri kifuatacho ni nini? By the way sijapata jibu. Kila mtu amekuwa akitoa komenti zake kwa namna tofauti, na hizi ni video ambazo zinaonekana Harmonize na Kajala kuenjoy mbugani, wameenda vacation, na kitu kikubwa ambacho kina trend ni hivi ambavyo Harmonize anaonekana anamfanyia masaji bibie Kajala. By the way, watu wengi hawajategemea labda au hawajazoea kuona vitu kama hivyo wasanii wako wanafanya public na vitu kama hivyo. Kwa hiyo imekuwa miongoni mwa vitu ambavyo vimetrend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuachie maoni yako hapo chini below kwenye comment section kuhusiana na bata la Harmonize pamoja na Kajala, jinsi ambavyo wanaendelea kuenjoy kwa namna moja ama nyingine. Since day one tumeweza kuona tangu ambapo wameweza kuvalishana pete na mambo kama hayo, wamekuwa ni miongoni mwa couple ambayo inapendwa sana. Watu wengi wanaisifia, wanasema hakuna couple bongo sasa hivi ambayo ina trend kama Harmonize na Kajala. Kama ni kweli tuachie maoni yako, na kama sio kweli tuambie kwa nini, ili tuweze kuona pia unawaza nini, utakuwa umetisha kinoma noma. Gonga like kwenye video, subscribe channel hii kama bado. I go by the name Stefano Tem once again. Kwa leo sina la ziada, till next time, bye bye. Shout out to my producer MK. Ciao.